Na sasa zile njia ambazo tunaweza fata ili tukue karibu na Mungu, hizo ndio njia tunajifunza. Leo tunasoma Petro wa kwanza 4.
Waraka wa kwanza wa Petro 4 kuanzia penyewe inasema kwamba basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile.
Bwana asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba Kristo alikufa, lakini sasa katika zile nyayo alituachia. Tutaenda katika njia hiyo hiyo, hatutaongeza wala hatutapunguza.
Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
Alafu yule Kristo aliteswa katika mwili na akawachana na dhambi. Pia sisi tulikufa na Yesu tukafufuka na Yesu. Kwa hivyo tuliwacha dhambi. Kwa hivyo sisi si watenda dhambi, sisi ni Wakristo ambao tumeokoka, tumewacha dhambi.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Wanasema kwamba tangu hiyo siku, tangu siku uliobatizwa, tangu siku uliookoka, inafaa uwe umewachana na mambo ya wanadamu. Sikia tu mstari inasema mambo ya wanadamu. Bwana asifiwe. Na tumekuta kwamba katika wanadamu, kwanza kitu mbaya sana ambacho kinafanya Paulo akaonya hao watu wasiambatane na wanadamu na maagizo yao ni mafundisho mabaya. Kuna rafiki atakufunza mafunzo mabaya. Bwana asifiwe. Ama atakuweka kwa mzigo ambayo yeye hawezi kubeba, wewe ubebe. Ama atakuweka katika hali ambayo haujafurahia na itakuvunja moyo wako na unakaa nyumbani badala ya kwenda kwa mikutano. Kwa hivyo tuliangalia tukaona kwamba sisi tuliokoka tukabatizwa na tutamfuata Yesu Kristo katika uaminifu na utimilifu. Na Biblia yangu kama itaandikwa wakisema kwamba kulikuwa na mtumishi Catherine, kazi yake alikuwa anafundisha kila siku watu kuwa waaminifu na watulifu. Bwana asifiwe. Hakuna siku nimefunza na nikakosa kutaja hiyo kitu. Na wewe umekataa kushika. Shika uvumilivu na uwe mwaminifu ukiendelea na kazi ya Bwana. Maana Bwana anasema kwamba tangu sasa tusikubali mafundisho ya wanadamu. Najua wanadamu ni watu ambao wanafundisha wenzao mambo ya upotofu. Wanadamu ni wale watu ambao wanaongea vitina kwa wenzao. Bwana asifiwe. Wanadamu ambao wanatukataza ni wale watu wakanga na walevi na wachawi. Tusiwe marafiki zao, maana watatupotosha. Watutoe kwa njia ya Kristo, watupeleke kwa njia yao. Sana lazima tuwe wajasiri katika Bwana. Tukiwa wajasiri katika Bwana ndio tunaweza kufaulu. Hebu endelea hapo.
Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karama za ulafi.
Yaani wakati wa kutenda maovu kwangu binafsi imeisha. Na wewe?
Amen.
Na wewe? Imeisha. Bwana asifiwe sana. Paulo alisema kwamba wakati wa kutenda mambo ya mataifa na kuenenda na mambo ya mataifa kwake kama Paulo iliisha. Sasa kile kimebaki ni kutegemea Kristo na kubeba neno la Bwana na kulitangaza. Hana wakati tena kurudi nyuma kufanya mambo aliyokuwa akifanya.
Amen.
Wacha macho yetu ile inaangaliana nyumba kidogo, tukemee leo iangalie mbele. Na kule mbele tutasamia ufalme wa mbinguni na tutasamia mambo mazuri ambayo Bwana alituandalia. Maana anasema katika kitabu cha Yeremia, mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo ya amani, wala sio mawazo mabaya. Bwana asifiwe. Endelea.
Mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi.
Na ndio hiyo niliwaambia nikasema kwamba wanaona sisi hatuendi mbio mbio, hatuendi wapi na wapi, hatufanyi hii na hii, lakini tuko sawa ndani ya Kristo. Maana hizo mbio, unajua unaweza kimbia mbio kama huna mpango na uanguke ukufie kwa njia. Unaweza kimbia mbio kama huna mpango ushindwe kufika kule mwisho, ama.
Ufike kule mwisho na uingie kwa mambo mazito ambayo utasema afadhali kwenye kule penye nimekuwa. Sasa hatukimbii, sisi tutatembea tu pole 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 tu pole pole, tukiambia Mungu tuongeze miaka, tupiganie Mungu wetu, tuondolee mitego mbele yetu, tuondolee magonjwa, yaani pole pole tu. Haleluya!
Nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi wakiwatukana. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kwa hukumu walio hai na waliokufa.
Watatoa maneno ya kukutukana wewe, wakisema wewe umeokoka vitu gani, wewe unafanya nini? Lakini wewe kama umeokoka ukakufa na Yesu ukafufuka na Kristo, Yesu Kristo bado anatawala maisha yako. Hakuna kitu ambacho kitakushinda, maana Yesu ndiye anakutawala. Bwana asifiwe, haleluya. Endelea.
Maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiri Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu.
Si watu wengine wenye walikufa, wakina Paulo, wakina Petro, walihubiri Injili, na wakati walihubiri walikufa, na sisi tumebaki kama mashahidi wa kuendelea kutangaza hii Injili. Mkristo, tangaza Injili. Wewe mtumishi wa jana na vitina na kupakua watu na kufanya vituko, tangaza Injili. Bwana asifiwe. Na kwa hii dunia, kwa kazi ya Mungu hakuna mwenye atapata 100 pa, yani ati mwingine atapata 150 max 150 na mwingine apate 100. Wote tu wanapata 100. Kwa hivyo ambia mwenzako enda pole pole. Haleluya. Ukiwa kiherehere kiasi gani utapata 100. Nikiwa taratibu mnyenyekevu nitapata 100. Sasa ni vizuri kwenda pole pole.
Bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Wanasema kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi tunaambiwa kwamba tukeshe katika sala, yaani tukue watu wa maombi kila wakati. Bwana asifiwe. Hata hii mambo ya kukuja hapa mnasema mimi nataka nitoke haraka niende nyumbani, turudi kwa kuomba sana. Tunachukua kama dakika 10 tunaomba, dakika 10 tunatubu. Hivyo yani turudi yani kumtafuta Kristo katika nafasi mzuri. Najua tunajiharikishanga, oh, nataka kwenda kwa chama, oh, nataka tuombe Mungu Jumapili atupatie nafasi. Haleluya. Na tukiingia hapa sasa tunakuwa watu wa kumtafuta Mungu kwa nafasi yetu bila kuharikishwa. Bwana asifiwe sana. Utaona kila mtu Mungu atamrudia. Utaona hata nyinyi mtaanza kunena kwa ndimi. Hata mtaanza kuona maono kwa sababu mtakuwa na nafasi nzuri ya kukesha na kuomba. Tuendelee.
Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi.
Lakini sasa kuweni watu ambao mko na upendo. Na mimi sina group. Na wewe umependa ka group kako kenye nilikupea Kefingo. Mwingine ako na kagrupu nilimpea wapi? Eloho. Amekapenda, apendi kanisa. Haleluya. Sasa mimi nitapenda nini? Mimi sina group. Bwana asifiwe. Tupendane sisi wote kama faith believers, sio rukurupu rukurupu na kakurupu kengine kanajiona kanashinda kengine, wote tutapata 100. Kwa hivyo hakuna mtumishi mwenye ako na nguvu kushinda mwingine. Hiyo ni uongo. Tukirudi sawa sawa, kila mtu si atapenda mwenzake. Alafu wengine bado wameokoka ama wanatumikia kanisa na bado wako na misambo. Unajua kama wewe bado unarumba rumba tu, wewe uko na misambo. Bwana asifiwe. Wewe unapenda tu kupakua watu, wewe uko na misambo tu. Lana ni vizuri wote turudi kwa kutubu, neema ishuke, ituondolee hiyo mizigo. Endelea.
Mkaribisheni ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana.
Sasa wanasema Alhamisi itakuwa kwangu. Hii njaa saa hii, wakati hii ya njaa, nitapata wapi sukari? Nitapata wapi chai? Ya wakuje wakunywe. Sasa wewe, naona karibisheni bila kulalamika na kunung'unika. Hatufanyi hivyo. Sasa hata sijui nitaona kama nitaenda kwa duka, kama sita.
Imekauka tu, haina upako, hata watu hawezi pona, maana umenung'unika sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tena watumishi wengine wanataka transport, wanatoka tu mbali, sasa nitatoa wapi? Yaani wewe unapenda tu kunung'unika. Biblia inakwambia usinung'unike. Fanya kile unaweza, Mungu anakuona. Na kile ambao uwezo wa jana nayo. Akinung'unika hujampea fare na yeye atajitolea lini abarikiwe. Sasa wewe usijiweke kwa hiyo. Haleluya. Usijiweke kwa hiyo. Tuendelee.
Kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu, mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu, mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu.
Bwana asifiwe. Usijiongeze kitu ama kupunguza. Hubiri, hudumu, shiriki vile Mungu anakuwezesha. Sasa tukisema tu watu waanze kutoa sadaka, lakini tusiweke kwa hizo vitu. Walete hivi tukisema huyu ametoa 200, huyu ametoa 50, hatutafika kwa mtu wa shilingi 5. Hiyo ndio ako nayo. Sasa inabidi kila mtu aende vile wanasema vile Mungu amekuweka. Usijiweke kwa high ama kuwa kwa ile ambayo unajua uko pale na unajisikia uko sawa.
Ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uwezo uwe naye. Utukufu na uwezo una yeye hata milele na milele. Amina.
Hey, Bwana asifiwe. Mtu ambaye tunaweza kufanya ushirikiano na yeye ni Yesu Kristo peke yake. Maana ushirika wa Yesu wewe na mimi na yeye hauna mwisho. Lakini ushirika wa marafiki, wa ndugu na dada ni wa mwisho. Uko na wakati ambao unafika mahali na unakatika. Ushirika wa mama na baba, ushirika wa baba na mtoto, unafika mahali unafanyia baba yako kitendo mbaya, ushirikiano wako anakutoa kwa roho. Anaona tu ni mtoto yangu, lakini kwa roho yake alikutoa kwa sababu ya matendo yako ambao unatenda imemkasirisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata sisi matendo yetu ambayo inaweza kufanya tukue rafiki wa Kristo, wewe unapojiangalia ni matendo aina gani? Ni matendo tu ya kusengenya watu, kupayuka payuka, matendo ya kufanya usharati na kujificha kanisani, matendo ya kufanya vituko kule nje, ama ni matendo aina gani? Maana tunataka tutafute jambo ambalo linaweza kufanya sisi na Mungu tukue karibu.
Amen.
Bwana asifiwe. Tukiangalia tunaona kwamba tumepewa hapa na Paulo kitu ambacho kinaitwa upendo. Hiyo inaweza tufanya tukue karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Kitu cha pili inaitwa kwamba kujitolea katika nyumba ya Bwana. Kujitolea. Kujitolea katika nyumba ya Bwana, unajitoa kwa moyo wako, sio kwa kulazimisha mwingine. Unajitoa kivyako ili upatane na Mungu wako. Na wakati unajitoa kivyako, unakuja kujitolea pale kwa madhabahu, wewe na Mungu wako, sadaka yako itanena. Itanena kule mbinguni. Fungu la kumi, shukurani yako itanena. Ya kwamba huyu ni fulani fulani na leo amekuja kwa madhabahu. Anataka upatanisho. Unajua wengi hatupatani na Mungu sababu tunakuja kanisani lakini hatuna matendo ambayo italeta Mungu karibu na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini? Wewe ulikuwa tu unafata vizuri lakini ukashikana na unajua kwa kanisa tena kuna siku nyingine niliwaambia kwamba wangapi wamefuga pusi? Wako wenye wako na pusi, mimi sina pepe. Lakini nitanunua, sitaki panya nisumbue. Hebu inua mkono. Bwana asifiwe. Sasa hiyo pusi wakati unakaleta kakiwa kadogo unakapatia maziwa. Ukitandika sofa set yako vizuri, ukitoka kanaenda kwa sofa set yako kanalala. Tena kana wasiwasi. Sawa sawa. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio umekaweka pale, kitanda ni yako, pusi ni yako. Utaifanyaje? Ikilala hivyo itafika mahali na ianze sasa. Ukitoka ukiwaja umepiga nyama unakuta imekula. Haleluya. Ukitoka umepiga samaki yako, nikitoka kanisani nitapika haraka ugali, imekula. Bwana asifiwe. Kitu gani huwa inakufanya sasa wewe na hiyo wewe na pusi uhusiano huko ama hakuna?
Hakuna.
Na mwanzo
Ilikuwa.
Sasa Kwa tabia mbaya ndio sasa mkaanza kukosana. Sawa sawa. Sasa hiyo mbuzi kitu yenye itafanya itaanza kukosanisha wewe na majirani. Itaenda kwa jirani, inaiba nyama huko. Inatoroka, inarukia hapo, inakuja. Inaiba kwako, inaenda kwa huyo jirani. Hii mbuzi ni ya nani? Hii mbuzi ni ya nani? Hii mbuzi ni ya nani? Utasikia tu wakisema ni ya fulani. Sawa sawa. Sasa wakianza kusema ni ya fulani, sasa haina amani. Kila mahali ikienda inafukuzwa. Kila mahali ikienda, kwa sababu ina tabia mbaya, ni mwizi. Wewe unapoenda kwa malaika watakatifu unaomba, oh, malaika watakatifu wanakufukuza ama wanakupokea?
Wanakupokea.
Matendo yako unapoona huo wanakupokea mpaka wanakushika mkono, wanakuinua, unaomba, maombi inashuka, roho inashuka, huwa inashuka. Bwana asifiwe. Uliokoka vizuri, ukakuwa mzuri, ukashirikiana na watu wabaya wa hii kanisa, wakakufunza tabia
Mbaya.
Amen.
Sasa vile walikufunza wewe ukaingia kwa hiyo mfumo. Katenda walekowasho ni yenu, huyo ndiye alikuangusha mwenye unaangalia huko. Haleluya. Mafundisho yenye alianza kufundisha wewe ni mbaya sana. Tumetoa pesa, inafanya nini? Ukashtuka,
Kandi.
Tena sadaka iko na maneno tukitoa. Akaanza ingine, akaanza ingine. Akaenda akakufunza mpaka kwa Aramisi. Hata ulikuwa unanitumia airtime akakwambia, Bishop wako na pesa mingi, wewe una kazi ya kufanyia pesa. Mimi nafanya tu kitu fulani nikitaka, lakini siwezi. Ni mjanja, pengine hata yeye huwa anatuma. Lakini anakuambia wewe ukwame. Yaani ukose uhusiano na madhabahu.
Amen.
Ukae tu, unakuja tu kushiriki unaenda. Mipango yako imefungana. Njia zako zimefungana. Ukiomba kitu ukienda haifanyiki. Bwana asifiwe. Yeye alitaka kukosanisha wewe na Mungu. Bwana asifiwe. Sasa inafaa kila mtu turudi mara kama vile tuliingia hapa. Nataka uchukue hatua, kumbuka tu vizuri. Huwezi kosa kujua. Kumbuka tu vile uliingia hapa urudi hivyo. Mambo yako itaenda tu hivi. Kila kitu itaenda sawa. Haleluya. Lakini wewe si mbaya, rafiki yako ni mbaya.
Sana.
Anakuja kwako kuomba mboga, anaanza kuambia mimi, unajua mtoto wangu vile alikuwa mgonjwa, kama ningejiweka tu kwa bishop angekuwa amekufa kitambo. Sasa huyo ni shetani mkali sana. Yeye na mtoto wake aende huko. Aende huko. Haleluya. Sasa wewe unaanza kufikiria ama hii mambo yangu yenye inanisumbua anipeleke huko ama nifanyaje? Bwana asifiwe. Sasa si amesha kupiga kitu kwa akili. Na hiyo ndio mnapitia ama mpitii hiyo? Bwana asifiwe. Na huyo mtu unamjua tangu akuja kwambia hiyo maneno, ukijichunguza njia zako vile ulikuwa unaenda na sasa hivi vile unaenda hakuna tofauti. Hata vile ulikuwa unaomba mpaka unaona upako malaika wanashuka. Sasa hivi ukianza kuomba unaona kitu imejaa.
Goita.
Alikuua huyo mtu, alikumaliza. Hebu muangalie peke yako macho, mwambie
Wewe.
Enga, angalia hapo mwambie eh. Bwana asifiwe. Naona hata huyu ni mgeni amekuzwa ameleta mia. Sasa tunataka tujue kila mtu kuna mahali penye kuna kitu na si ya nje. Mtu tu hapa ndiye alikumaliza. Sasa ujitoe. Ujitoe urudi tu vile nilikuja hapa, nilikuja kutafuta Yesu, nilikuwa na hii na hii na hii. Mungu akanisaidia. Na mimi nitaendelea kusimama na kanisa yangu na Mungu wangu. Utaona tu kama mambo inarudi polepole na itakuwa sawa sawa. Bwana asifiwe. Mimi jana nilikuwa mgonjwa, nikataka kupigia hapo Bishop simu, lakini nikaona nikapigia fulani. Wewe unapigia Bishop simu? Hey, mimi siwezi nikapigia Bishop simu. Mimi napigianga fulani na fulani. Unajua huyo fulani aniambiangu, lakini kweli mkipigiwa simu huwa mnaniambia. Ukweli. Wewe ni kukimbia kwenda huko na hujasema. Ukipigiwa simu unasema Bishop, nimepigiwa simu na mshiriki fulani mgonjwa, niombee naenda huko. Hiyo ndio heshima. Wewe unakimbia tu unaenda. Vitu sika hapa zimejikoroga, lazima tutanyorosha. Haleluya. Mmekoroga koroga vitu hapa na Mungu pata hii kanisa kama imekorokwa.
Baiye.
Haleluya. Alafu ukienda kwa grupu unasema mimi nataka kuwanyorosha. Nataka niwanyoroshe. Kwani sisi hapa tunahubiri?
Injili ya kufanya ya kufunga watu. Sasa nyinyi ndio mnajua kunyorosha. Sisi tunahubiri injili ya Yesu. Na hiyo injili ni moja. Sasa hakuna kunyorosha na kufunga na kufanya. Injili tu ni injili. Sasa injili ni injili. Ama wewe ni buzi? Umepewa maziwa sasa umeanza kuiba wewe.
Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni.
Tusione kama kuna mambo unapitia kule nyumbani, kazini. Usione kama ni maajabu. Hiyo mambo inaenda kuisha kupitia kwa maombi peke yake. Maana ni lazima kila mmoja wetu kuna mambo fulani unapitia. Mpaka unafika mahali unajiuliza, na mimi nimekosa nini? Mbona kila siku ni mimi? Mbona kila wakati inakuja kwangu? Lakini Biblia inakuambia kwamba si ajabu, hiyo mambo kwa imani itaisha. Hebu endelea.
Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe.
Sasa wanasema kwamba vile tunashiriki mapenzi ya Kristo Yesu, wakati tuko na majaribu fulani, tufurahi badala ya kuchukia, tufurahi badala ya kukataa kanisa, tufurahi badala ya kutengana, ili katika hiyo furaha tutaendelea kuomba, na hiyo maombi itafunja funja kila vifungo mbaya, na hiyo vifungo inapotoka tutakuwa tumefuka, tumetoka hatua, tumesonga kwa hatua ingine. Kwa mfano, nimeonyesha mfano ya kusi, na sasa nataka kuonyesha mfano yako. Ulipozaliwa ulikuwa bado unanyonyeshwa, unashikiwa matiti na mama yako ndio unyoe. Ukafika mahali ukaanza kunyonya mwenyewe, ukafika mahali ukaanza kumuuma matiti. Mnanyonyesha mjaumwa? Hamjaumwa? Ndio unaona wasichana wa siku hizi mtoto akimea meno hakuna kunyonya, anamweka kwa chakula ingine. Kwa maana sisi tu wa kitambo tulikuwa tunaumwa sana. Mtoto anakuwa tu bila, anaanza tu kutambaa, unampea matiti anakuuma. Sasa Bwana asifiwe. Tusiwe watoto ambao badala ya Kristo kutufurahia tunauma Kristo kwa matendo mabaya na matamshi mabaya na kujiinua na kufanya vitu ambavyo haifurahishi Mungu. Haleluya. Tena ukienda kwa mlima kufunga, unaambia Bishop, Bishop, niko na shida na nimekisikia kwenda kwa mlima, niombee, naenda kufunga. Maana hujui huko utakutana na nini. Sasa utawacha mambo yako kwa kichwa yangu, kwa kichwa ya watumishi. Sasa ukiwa huko unaomba na pia sisi tunasukuma nini? Usiende kisiri, sababu hujui utakutana na nini. Vitu kama hizo ndio inafaa tuanze kuwafunza, ndio inaendelea hapa saa hii. Bwana asifiwe. Na tukitaka kuitoa lazima tutaomba Mungu alete neema ya watu kusikia. Najua naweza kuwa nafundia na mtu amekaa tu atamaliza saa ngapi? Hata tuombe tu neema. Kila mtu sema leta neema ya kuelewa. Bwana asifiwe. Madam.
Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia.
Sasa hakuna shida, Roho wa utukufu na Roho wa hekima, Roho wa Mungu anatukalia. Kwa hivyo tunapoona malaumu zingine zenye hazina ukweli tunaachana nazo, sisi tunaendelea na wokovu. Mimi nataka tu kufundia leo, sitaki kuwachunga. Bwana asifiwe. Na kama unanisikia utabarikiwa. Kwa sababu nataka ujue ukweli ikuweke huru na ukuwe huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua maneno yenye nasema, mtu anakuanga tu mzuri na anafika mahali anakeuka. Rafiki. Leo tutafuta rafiki mpya. Ule rafiki wako mwenye alikutoa kwa Yesu huyo. Lapa izimwado, mshodo zibisho kwa verebwe mwambie riswa.
Katika jina la Yesu.
Najua atakupigia simu. Mwambie riswa. Bwana asifiwe. Sababu tena wamesema tena unarudia.
Bye.
Huwezi kuacha. Haleluya. Tuko na watu ambao tangu alipokombolewa na Kristo kuna jambo alikuja kutafuta, Lakini tumeomba hajawahi pata. Ni kwa sababu hujakuwa na upatanisho mzuri na Mungu. Lakini ukileta upatanisho wako mzuri na Mungu, Mungu ataanza kukuonekania. Kupatana na Mungu mara ya kwanza, nimekwambia unajitoa safari moja. Sasa endelea tu kukuja kwa maombi na uendelee kumtumaini huyo Mungu wako wa miaka 7, miaka 10, miaka 20 mwenye umeomba huyo. Umwambie miaka 10 mimi sitoki mpaka unitendee. Miaka 5 sitoki mpaka unitendee. Maana mimi nimevumilia hapa sitoki. Haleluya. Na utaona Mungu wa amani akishuka akikutendea. Paulo anasema ya kwamba kitu kikuu ambacho tutapokea leo, tunataka tupokee baraka ya amani na umoja. Na hiyo umoja italeta upendo, na hiyo upendo itatufungua. Kila mmoja mahali umekaa, unaposimama ukianza kutubu, tubu huyo rafiki yako, mwambie niliacha kutoa kwa sababu ya tata fulani, niliwacha maombi kwa sababu ndugu fulani, nilipogonjeka alinipeleka kwa waganga, akanipa madawa, imani yangu ikarudi nyuma. Leo Mungu nisaidie. Tusimame na kila mtu utage mahali uliangukia. Neno lako. Waliosikia kila mmoja wabarikiwe. Wapiganie vita katika